Alafu tuongee tu kweli, chini ya maji kila mtu anakuanga kinyozi. Sijui kwa nini nasema hivyo, lakini kisirisiri tu manze, chini ya waba tu wenyewe kila mtu anakuwa kinyozi. Huwezi elewa manze, huwezi elewa.
Obuli omuntu oboswa.
Na kama umezoesha denge, kama umezoesha dem pesa mingi, hakikisha umesettle na yeye, umemuoa, usituachie mashida. Sisi wenye hatuna pesa, hiyo ni mashida mnatuachia jameni. Na safa, mnazoesha dem do alafu tena mnaachana, mbona? Mnakaa pamoja by force by fire. Sasa unatuachia aje mashida? Nenda kumteka na niambia alikuwa anapewa girlfriend allowance. Na mimi sijaisikia hiyo. Wanga bad bana. Alafu mimi nang'ang'ana kupata jiko. Alafu nyinyi mnaniekea kuni.
Hello.
Nang'ang'ana kupata jiko, nyinyi mnaniekea kuni bana. Kuna mnanga huruma walai. Manze, miaka ni mingi jo, manze nimetafuta jiko. Alafu tena nikipata hivi mnaniekea kuni jo. Ah, mfanyi poa. Na ukiulizwa what do you do for a living, ujue the person asking, he or she is looking for a place to dig.
Hello.
Ujue the person is looking for a place to dig. Hadi mimi nataka kuwa dancer. Nimeona tao kila mtu ni dancer bana. Yaani unaingia hivi tao, yani street, kila street unapata madansa na mimi siwaona, hakuna, nimeangalia vizuri hakuna hata mmoja najua. Hakuna hata mmoja najua. Mimi sijaona dancer yote mwenye na kwani wanazipost wapi walai?
Tumeshangaa sana.
Alafu wakati zimeshika ndo mzazi anakuambianga mwekee uzi kwa sindano.
Hello.
Wakati zimeshika unasikia mkoro anakuambia, hebu chukua hiyo sindano niwekee uzi. Wanga beard bana, wanga beard. Haya, kuna bilionea, kuna milionea, alafu kuna mimi mnanionea.
Hello.
Kuna bilionea na kuna milionea, alafu tena sasa kuna mimi mnanionea. Siku hizi manzi mwenye akona haga ako more confident than manzi mwenye akona degree manzi.
Hello.
Tumeshangaa sana.
Siku hizi manzi mwenye akona haga ako more confident than manzi mwenye akona degree. Mambo ni live. Mambo ni mambo ni beard bana.
Obuli omuntu oboswa.
Sisi maboy watu tuna adviceana design nyingine ya inachekesha sana. Nasikianga boy ana advice murio wake anamwambia, Buda, manze jo, Nancy anakupenda. Lakini jo Irene anakuanga amebeba.
Hello.
Ati jo anakupenda lakini bro bana, angalia tu Irene manze, Irene anakuanga amebeba. Si maboy manze tunapeananga advice zingine jo zimeenda shule. Sijui madem nyi kama mnapeananga advice. Ampeananga advice anasema, Kivona kwanga ameunga, akikushika hivi unasahau.
Oh my God, bro.
Si maboy tuna advice yananga design nyingine deadly mbaya sana.
Tumeshangaa sana.
Na niliachanga love ikiwa blind. Siku hizi imetibiwa inaona baba na pesa mingi.
Hello.
Siku hizi love is not blind. Siku hizi love inaona. Siku hizi love iko na eyesight. Inaona baba na pesa mingi.
Obuli omuntu oboswa.
We. Alafu nikiwa kwa mat na nyinyi na nisikie stories za mnapiga ni za uradi, yani ni za form. Na mimi naenda mtaa, mjue mimi naenda na nyinyi wala.
Hello.
Wala hamwezi niacha, nisikie mnapiga stories za uradi. Hatuko kwa mat moja, wala mimi naenda na nyinyi wala.
Brother SB.
Huyu dem naona anatembea kilini. Anatembea kilini manze. Ningemuuliza shida ni nini? Lakini mimi nakwanga muoga wa madem, muoga yenye nakwanga nayo na wasichana.
Tumeshangaa sana.
Siwezi manze, siwezi muuliza. Ako na madawa, siwezi.
Obuli omuntu oboswa.
Tebakwatagana.
Kumbe backshot sio picha za mgongo.
Mnapeleka silabasi ya maisha mbio. Mimi nilikuwa nadhani back shots ni picha za mgongo bana. Kesho semekana watu wenye wako na above 500 ndo wataamka kesho. Walai mimi mwendo na umaliza watu wangu. Mwendo na umaliza walai, honestly speaking, mwendo na umalizia papo hapo. Pigia simu unakataa kuchukua. Anataka kuambia niko ushago nikuletee nini? Watu wengine wanataka kujifanya mgumu, nakwambia niko ocha nikuletee nini? Hutaki kuchukua simu. Utapitwa na mazuri hivyo tu. Sasa vile Katelo ametoka, atasikia Arsenal ijebeba ligi ashangae. Hello. Atashangaa sana. Arsenal ijabeba ligi manze. Atashangaa bana. Mi nikikupea advice yoyote ya maisha, ukiniitisha advice, mi nikikuadvise yani, huwa namalizia na siko sure, lakini juu najua ndo usiseme oh, sijui nilikuharibia maisha. Unaweza sema ati oh, ni mimi nilikuambia oh, mi namalizianga na siko sure, lakini ndo usiseme nilikuharibia maisha. Manze. Atamebakisha miaka ngapi?
Miaka 2.
2? Yaani ni next year, and next year but one.
Imagine.
Mahangaiko, mahangaiko. Ngoja tu 2027. Yaani ni mahangaiko, mahangaiko. Sasa huyu ananiitia sleepover. Nikienda kuinua duvet napatana na mwiko. Mi kazi, mi mchezo ingine mi siwezi, najua siwezi shinda. Mi ndo naenda mtaa sasa. Sasa ananiita je? Mwiko. Alafu hakuna kitu ilikuwa heartbreaking. Kama umeenda kutembelea morio wako kumchokoza kwa daro yao pale high school. Alafu kuna teacher on duty anaingia hivi anasema everyone kneel down. If you know you are in this class, everyone kneel down. Buda. Hello. Hapo ulikuwa unajiuliza kelele ya nini ulikuwa umepeleka huko manze.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Sasa hadi ukisema hiyo si daro yenu, sasa hapo umejiongezea makosa. Yani what are you doing in other people's classes? At this time. Yaani magushodo mmesema mimi na father tu hatuna difference. Yaani wembe ni ule ule, kutu ni ile ile.
Hello.
Jameni manze. Ai, ni kubaya bana. Siku hivyo magushodo bana. Wadau, unamwambia kesho nitakuwa mgonjwa. Kuja nione, anakataa. Kwani mnaomba aje wadau bana? Kwani mnaomba aje? Inanilemea buda, inanilemea kabisa. Wadau, landlord ameniambia anataka kuniona. Nikamtumia mapicha.
Hello.
Ameniambia anataka kuniona mabrother. Mimi namtumia mapicha mtu wangu. Mpaka saa ngapi? Kuna dhani mimi nitashinda hapo nimebishana na yeye. Mpaka saa ngapi? Watu wangu mazee, nimekaa hivi nikasema, hebu acha ni work hard, msinigongee mtoto juu ya chipo. Napata mzee bana unagongea, siku hizi unagongea juu ya vitu za ufala, ice cream, chipo. Hebu acha mimi ni work hard, mimi mtoto wangu msinigongee jameni juu ya vitu ndogo ndogo.
Tumbo yangu inakaa hivi, nadhani leo kuna sapa. Itashangaa sana, acha nikuambie, itashangaa sana. Inakaa hivi nadhani leo kuna sapa. Hey, leo itashangaa sana.
Akaulizia mama,
Mama, umepika mboga gani? Eh? Eh? Umepika mboga gani? Oh. Ah. Sikutaka hisi, nilitaka sarat. Nilitaka sarat. Yaani hii maisha yangu tu imeamua tu iende tu vile nilikuwa naandika kwa insha. Yaani maisha imeamua tu iende tu vile tu nilikuwa naanzia kwa insha mpaka mwisho. Yaani kijana akaingililia anasa za imeamua tu hii ni iende tu vile nilikuwa naandika, lakini ni sawa tu, ina mambo. Ati napata msee pale hivyo ananiambia ati why am some fans. Wewe sema tu cheza na Mpepe bana. Majina zingine hata watu wenye wako na pesa watu ni.
Acheza na Mpepe.
Cheza na Mpepe ati nakuja hapo ananiambia ati can you wire me some funds? Mpaka saa ngapi ya wire you some? Mimi sijui hiyo. Mimi niambia cheza na Mpepe, mimi namakinika mtu wangu.
Cheza na Mpepe hapo. Bana jo.
Kabisa. Nilidandianga form fulani Kilimani. Ni form ile yenye umeitiwa. Sasa mimi tukiwa tumechill hivi na hiyo group hivi. Mmoja wao anasema nini? Anasema I can't find my phone. Anasema tenje kupotea bana. Alafu tena mwingine anasema ati and this never happens. Sasa umetulia tu hapo walai, hadi hutaki kuangalia. Hutaki hadi kumake eye contact. Juu unajua hadi ukiwaangalia hivi na saa hizo hadi mizinga hujachangia. Nilikuwa mtu umedandie, umekuja tu na unashindanga hapa. Mimi sasa nilikuwa tu nimekaa tu hivi, hata si wanaangalia tu chini juu wenyewe. Hadi ukiwaangalia hivi tu wenyewe mtu wangu. Waga bado la. Mimi niliwaambia kuona dust labda nikifagia hii dust yenye mnaongeleanga huku. Mimi labda nione nikifagia watu wangu. Mimi siwezi shindanilia na hizo story hapo. Nashinda ukibembeleza mtu saa ngapi mpaka saa ngapi? Ai haidai. Ati unashangaa mbona uko happy, kumbe happy at the poor. Yeah, unashangaa mbona uko na furaha mingi mingi hivi, kumbe happy at the poor watu wangu. Bana jo, mdogo mdogo pale. Cheki alafu najua si kwa peke yangu ati nilikuanga nakula kichwa ya samaki ndo nikue chopa. Sisi wote tulikuwa tumekula wengi.
Bana, tumekula wengi. Na bado tumepiga madimanga.
Na bado tumepiga madimanga.
Kichwa samaki ati yo, ati kwanza kula akili, ati kwanza kula akili.
Alikula kwanza akili wapi?
Kwanza samaki haina akili.
Una
Unasikia tukikula mkia samaki itakuwa mwisho.
Bana, kumbe mwenye amekula mkia ndo namba 1.
wapi saa ngapi mnakula? Bana, kumbe kumekula mtihani namba.
Hizo story za kula kichwa mkia basi mwache.
Ah, my high school sasa siku hizi hadi nyenye hamjui kitu. Mimi nakwambia in my prime saa hii. Ingekuwa prep ya usiku nazunguka daro nikitafuta tishu. Nikingojea kabla ya kwenda kulala ifike.
Ngojea beli ring ya kwenda kulala prep usiku.
Tumeshangaa sana.
Kama najifanya naangusha bairo ndo niiname hivi time ya kem, ni dose dose kidogo alafu tena nirudi niamke. Hello. Siku hizi hakuna kitu yenye unajua, hakuna kitu yenye unajua. Nothing. Alafu ukiwahi ona choo kwa ndoto, usiwahi tumia. Hello. Mimi nitawaambia tu kitu moja, ukiwahi ona choo kwa ndoto mtu wangu, usiwahi tumia walai. Utafanyiwa mbaya mtu wangu, ogopa walai. Ogopa. Ona message ya landlord ati ananiambia ati you'll see my true colors tomorrow. Mimi namwambia ni sawa, mimi nataka tu color blue. Ni kama nataka kurepent nyumba yangu. Hello. Ni kama landlord anataka kurepent nyumba watu wangu bana. Namwambia mimi nataka tu color blue kitaka kurecord pale. Ogopa. Sasa unajaribu kujitetea kwa demu, unasikia denge anakuambia ati maneno haya si mageni jiji. Hello. Ai buda nakwambia hii inatuharibia bana. Unajaribu tu kujitetea tu hivi kwa denge, unasikia ati maneno haya sio mageni jijini, labda kwa Kuna dema nadhani anakukula do. Kumbe umetenga kando za umalaya. Hello. Kuna denge manzi, anaona yeye kwa akili yake anaona anakukula madoo buda, lakini wewe umetenga kando za umalaya, wewe ni mjanja. Unambebea akili mtu wangu. Ogopa. Nimejaribu ile vako ati ya kujirudishia shukrani. Ati nikajipeleka CJ's. Nimeshika hivi meno mtu wangu, imebidi nijifanya naulizia kazi. Hello. Nimejifanya naulizia kazi mtu wangu. Hapo hakuna kitu na afford bana. Chai 500. Yaani ndo. Amka asubuhi nadhani niko kwa hema. Kumbe ni inches. Kumbe ni inches zimeinua duvet bana. Hata bahati haijaguza ceiling.
Tumeshangaa sana.
Hello. Yaani bahati haijaguza ceiling. Sijui ningeambia nini landlord. Ogopa. Yaani watu wako na pesa wanagongewa, akina Flaqo, akina Offset na wengine wengi. Alafu je wewe? Ati je mimi, mtu wangu bana. Alafu useme ati you are safe. How are you safe? You cannot be safe. Utagongewa kwanza yako itakuwa constant.
Obuli omuntu oboswa.
Ogopa. Wewe unatoka choo unanawa mikono. Kwani ulikuwa unakula mavi?
How do you say that?
Toka choo unaenda kama umeenda shughuli zako.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ogopa.
Ama muda wenye walikuwa teaching practice walikuwa najionea maneno walai. Ati anaenda nasimama hapo kwa dirisha hivi nasema ati nyinyi hapo kwa kona. Nasikia mzee sikia amerudishiwa ati nawe hapo kwa dirisha. Hao walimu walikuwa wanajionea mambo mtu wangu. Wewe ogopa. Yaani high school naandika paper, naandika hadi paper ya chem. God help me. Na bado napata 02. Unadhani kama ni Mungu hadi ningepata. Unadhani kazi Mungu, nadhani hadi ningepata hiyo 02. Hizo exams zilikuwa zinatuonesha mambo mtu wangu. Kazi Mungu nadhani hadi hiyo 02 ningepata. Na tulisema hata kama wewe ni mzee kuniliko, hakuna mkate ngumu mbele ya ngiai. Nasonga na rada. Tulisema hata kama hujaweza sura lakini umebeba, bado tuta work out. Hatuwezi shindwa vile na kitu ya kufanya. Sio mambo ya kunijudge, wewe usinijudge. Hakuna mkate ngumu mbele ya ngiai. Kitu yenye tu wanatamani ni kuexperience hiyo heartbreak yenye natumanga watu washindwe kukula.
Ati skuli.
Ati sikuli.
Ati nasikia ati sisikii njaa. Ati appetite imeisha bro.
Aje, how? Aje mtu.
Ai. Na sasa ni mama yako amekuwa break my guy. Ati usikii njaa.
Na si ati ni mama yako na ati usikii njaa.
Ati umeleta food na ati skuli. Bro.
Aje sasa mtu wangu.
Hiyo skin heartbreak gani hiyo inafaa tu experience?
Hiyo ndo mimi manze ndo nataka ku hebu mtu jaribu tuone kama utashinda kukula.
Hebu mtu jaribu, hebu mtu jaribu hiyo design tukose kukula. Hebu mtu jaribu manze juu manze, mimi njaa na chakula bro kwanza inakuwaga hivi. Mimi kwanza sasa naweza kula kwanza ndio hiyo kesi bro.
Sasa hii mali imefika. Nasema tu wacha tu igongwe ni yake. Kwa uko in Nairobi mtu wangu na unasema ati ugongewe mtu wako. Ah, you are very mistaken. Ni Nairobi buda. Eh. Acha tu sasa tu unasema unafaa kusema tu acha igongwe ni yake. Eh, ogopa. Alafu before ninunue kitu online, mimi hupenda tu disclaimer nasema, na ujue mimi ni Mkamba bana, sitakangi ufala zingine.
Bana jo. Unajua mimi ni Mkisii jo, unajua mimi ni Mkisii. Mambo zingine tusare jo.
Bana. Manze ndo ukiamua kufanya zile ukarabati zenu sijui ati nini.
Eh, ujue si ni Wakamba na Wakisii. Si ati unarukia tu kufanya manze, unarukia nini?
Unaweza kosana manze.
Unaweza kosana vibaya.
Unaweza kosana. Unadhani kunigongea na nishtua. Tuma amekula ugali na githeri pale high school. Ai, mimi nimeona mengi. Ai, hadi nifike hapa mahali nimefika. Ai, mimi nimeona mengi mtu wangu. Ogopa. Watu wangu manze, mimi kuna day fulani nimeenda, unaona ile vako ya kurudia chakula high school. Sasa ni mbili mtu wangu hivi. Tichonjuti nasikia ameniambia, "Oya kijana, young man, where are you going?" Nasema, kuna mgonjwa wa kodom nampelekea. Hiyo ndio ilikuwa ngabako. Hello. Hiyo ndio ilikuwa ngabako.
Na mjango akuli, mjango ifiki.
Na huyu mjango ifiki.
Eh, anauliza na mode ati kwani did you eat today?
Hadi acha mgonjwa mgani?
Mgonjwa mgani?
Mgonjwa mbili mtu wangu ni zangu. Hiyo sasa ilikuwa ni ile unakata story mtu wangu.
Eh. Mwalimu nilikuwa nakuwa nazoea sauti mazee. Mimi kwanza kuna huyu msanii nilikuwa nampimanga hivyo Kadeila.
Ndio hiyo sauti.
Pascal ako TikTok. Mr. Pascal. Hii chakula siku napelekea dom.
Pascal anakuwa TikTok.
Eh, namuonaga.
Ajue saa hii, ajue saa hii.
Pascal hiyo chakula siku napeleka dom.
Tumeshangaa sana.
Ujue saa hii hivyo Mr.
Hey.
Watu wangu, mimi nilikuwa nadhani threesome ni hesabu. Ai. Kumbe. Ah, wanze mimi wanze mnanishtuanga wallahi. Nilikuwa nadhani threesome ni hesabu watu wangu. Ai.
Obuli omuntu oboswa.
Mimi ningekuwa daktari na niko na patient mdem. Sindano zingekuwa naisha namwambia, "Eh, madam, sindano zimeisha, naweza kudunga na DX." Sindano zingekuwa naisha namwambia, "Madam, joji, sindano zimeisha, naweza kudunga na DX ba."
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Naenda kununua nyama kwa butchery. Huyu msee ananiambia ati kama nikatie. Ai. Imagine.
How do you say that?
Nakuonea 18 watu wangu, sikuoni vizuri. Endelea kungojea ring. Siku hizi tuna propose na mimba.
How do you say that?
Ogopa mtu wangu bana. Siku hizi ni kunoma. Siku hizi ni mimba live and direct.
Tumeshangaa sana. Obuli omuntu oboswa.
The exam room ilikuanga unaingia na majibu nakosa maswali. Unaingia na maswali, yaani unaingia na majibu unakosa maswali.
Unakosa maswali.
So majibu zenye uko nazo si za hiyo maswali, unaelewa? Ogopa manze, exam, ai, kote high school, campus, kila mahali.
Obuli omuntu oboswa.
Exam room inakufanyia mabaya mtu wangu.
Wow.
Yenyewe shule ilikuwa scam to some of us manze. Ati nyumba yangu ina mlango. What the fuck? Si utengeneze, siweke mlango, ita fundi akuwekee mlango. What the fuck? Shit, nyumba yangu ina ai.
Obuli omuntu oboswa.
Oh, watu walikuwa wanatubeba ufala sana walai. Walikuwa wanatubeba ufala sana. Ati kila mtu anakula jasho yake. Ai. Ai. Wewe tangu uzaliwe umeona mtu akikula jasho yake? Umeiona? Watu tupima sana. Watu walikuwa wanatupima sana watu wangu. Ai. Aje sasa hao. Unapiga story na morio wako story za high school. Anaanza kukuambia ati kuna morio alikuwa analala juu yake. Ai. Wewe tunawajua. Ati morio alikuwa analala juu yako. Watu sio wajinga bwana. Go. Kuna ameniambia ati hata nikienda na kijiko yangu siwezi mkula. Jamani, watu wangu, nani ananigongea walai? Hatuwezi endelea hivi. Nani ananigongea bana? Na sio mlango. Nani ananigongea? Manze. Huyo ameniambia ati niko na sura ngumu kama kesi ya shamba. Mtu wangu je, madem bana zadi siku hizi hamfichi. Siku hizi kama ni kukataa mtu mnamkataa na mnampiga nini? Mnampiga mawe bana. Yenyewe chezangeni chini yenyewe.
Obuli omuntu oboswa.
Ogopa.
Watch this. Me not fi explain myself to no man, and me no need none of no opinion. Just watch your tone of voice, humble no brother man, no make we happy do this in front of woman. Me no do interview.
Watu wangu bana. Ni jana tu bana nimekula ma blue ticks, nishaanza kusikia njaa. Ni jana tu ni ma blue ticks sasa nishaanza kusikia njaa bana. Watu wangu manzi, sasa kuna cucumber inasikianga vizuri kukuliko day by day.
How do you say that?
Yaani kila siku inasikia vizuri kukuliko mtu wangu. Je, watu wa jamani. Tuko pabaya bana watu wangu je.
Tumeshangaa sana.
Alafu sijui kama ni mimi peke yangu.
Aha.
Ile siku yenye watu manoisemakers wamepelekwa mbele wakasamehewa, sikuangi.
Pia mimi sikuangi.
Lakini ile siku yenye nimeandikwa, unasikia mnaenda staff room bana.
Karo ati sijui nini nani Runjiri. Sijui nani bro, hapo jina yako iko hapo nditi.
Bana, hiyo siku ndo hata nakwambia siku yenye uongei watu wenye wameandikwa noisemaker wapelekwi bana.
Lakini siku yenye uongei watu hawapelekwi. Mimi kwanza prefect wetu kwanza alikuwa anaitwa John, wewe John Paul, wewe kwanza ulikuwa mtiaji mbaya sana. John Paul na huyo Monica alikuwa anaitwa sijui nani. Rodin.
Atuli.
Mabombo kila nyinyi wawili by the way.
Manze high school uandikwi.
Siku siongei hata ana peni ya kuandika hizo noisemaker.
Tumeshangaa sana.
Hiyo siku yenye umeongea.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Stepped into the building, changes swinging on my neck, gold rings on my fingers, something on my wrist, tucked into my waist, little semi with a clip. Big glass of the Bombay, take a little sip like oh. Vintage sticks, still blast from the past. Gold rings.
Mnatupostia chakula huku bana, ni kama sisi kwetu tunakulanga kiapo.
How do you say that?
Mnashinda mmetupostia, oh, sijui mkienda restaurant gani mnatupostia chakula. Manze, ni kama sisi manze huwa tunakula kiapo manze watu wangu.
Obuli omuntu oboswa.
Ogopa. Ati heartbreak, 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 heartbreak kitu gani? Wewe umewahi amka wewe high school? Ukienda kwa daro ukakosa kiti yako na hizo ni morning preps. Yaani unazungukanga huko hadi unaweza sijui niseme aje. Lakini wacheni kuhype heartbreak. Hiyo ndo the real heartbreak hiyo mtu wangu. Na mko nakosa kiti yako mtu wangu. Unazungukanga huko. Kishindwa rada ni gani bana. Kumbuka nikiingia form 1 mzee alinunuanga kengele mbili tukidhani hizo ndo golden bells. Ogopa. Watu wangu ndo nimetoka kuview the 10 Commandments tena walai. Bado mko sure tunaenda? Mko sure bado tunaenda watu wangu manze. We, nimeenda nika review 10 Commandments hivi manze watu wangu jo. Ni kubeard bana. Msee akisema yeye ni vegetarian huwa inamaanisha anakulanga mama mboga. Mimi na mimi hamkuniambia, mimi na mimi sina rada, mimi sijui. Manze hamku specify.
Obuli omuntu oboswa.
Mimi nadhani mtu wangu ndo naendelea ku clear the air kabisa na crush. Ameniuliza how do you do? Kamwambia do it faster faster. I hope sijachoma wadau, I hope sijachoma.
Oh my God, bro.
Sijachoma. Hell no, man. What the fuck, man? Maisha imekuwa ngumu lakini huyu landlord naye haoni. Sana shida akinitumia ma message. Mimi nimemwambia kuja atoe nyumba yake mahali naishi. Akuja itoe aende za. Juu sasa kaelewi, sasa nitamwambia aje shwari. Unaweza niita muongo na nikubali. Lakini kusema ati mimi ni muongo kama Ruto, hapo tutakosana mtu wa. Unaweza sema mimi ni muongo lakini ukiongezea kama Ruto, hapo buda tutakosana bado. Ogopa.
Obuli omuntu oboswa.
Una hug mdemo SDA. Ukifika kijana na kutext anakuambia, aki we took it too far. Na ni hug bana mtu wangu kama demo SDA jamani mnatuonesha mambo bana. Gopa. Sasa huyo kukuwa na mimi katika shida na raha. Amekataa kukula ugali na machungwa. Jamani ba. Sasa si wazoe tu hizi vitu baba.
Tumeshangaa sana.
Sasa ai jamani, ugali na amekataa jamani, amekataa kula ugali na machungwa tu.
Obuli omuntu oboswa.
Unadhani ukinipea silent treatment unanishtua? Mtu mwenye alidoze KCSE. Mimi, ai jamani, hapo umeanguka mtihani mtu wangu bana. Unapea mtu mwenye alilala KCSE silent treatment alafu unadhani ati atashtuka. Ai, jamani hapo umeanguka mtihani. Nikwambia tu mapema ndio mapema, hapo umeanguka mtihani mtu wangu.
Obuli omuntu oboswa.
Watu wangu bana. Nimekuwa nikisikia mtoto akiateka akiimba kwa ploti ati D4W. Mnaenda tu nikaambia mama yake ampeleke Polytechnic. Mapema ndio best.
Watu wangu je, waambia tu na fees ni 35K, 35K. Jamani. Ndio.
Obuli.
After na ile time yenye tulikuwa watoi. Unapatanga ile time yenye sasa mkuru ndo ameamua kupika machapo. Ndo unaona jirani anakuja ati kuomba chumvi. Alafu ukiwa hapo mtoi unamwangalia, wewe nakujua sana. Kwani leo peke yake tu ndo umeona ukuje uombe chumvi, sasa siku zingine ukujangi. Siku yenye tunapika chapo ndo unakuja kuomba chumvi. Ai, ai, nakuonea iti. Chapo manzi ilikuwa na fire manzi, mko na mabeef zingine za ufala mkiwa mtoi bana. Hadi unatoka mabeshi.
I love you so much.
Alafu kwa ni mori wangu, ukinitembelea, sikuje kama umekalia kitanda. Kalia mitungi na huko. Ukikalia kitanda ndakuwa ai. Dada huyu mori anataka aje mtu wangu. Ai.
Obuli omuntu oboswa.
Ukikuja kunitembelea kwa ni mori wangu, wewe kalia mtungi. Unakalia aje kitanda mtu wangu mazee. Ina give mafi mafi muskla.
Hello.
Usinitembelea ukuja kama umekalia kitanda watu wangu, utakosana. Si hata ubakishie future husband utamu kidogo. Ah, jamii, ah. Sasa unanichekeshanga sana walai. Si hata umbakishie at least hata yeye atajienjoy kidogo.
Obuli omuntu oboswa.
Sasa ai, sijui sasa si umhurumie tu at least. Unapiga simu kumuuliza ako wapi? Anakuambia nabomolewa. Wewe unadhani ni nywele.
Hello.
Watongo mkae rada. Anakwambia anabomolewa, wewe unadhani ni nywele, kumbe manzi yako, kumbe unagongewa mtu wangu na si mlango na si mayai, ogopa. High school. Watu wengine wakienda kutusema kwa maticha on duty, wakienda staff room kutusema juu ameibiwa kitabu yake ya revision. Ni watu wakuwa nakaa na amani sahani yangu ikipotea. Sahani na kijiko hizo zilikuwa zinapotea, lakini kijiko ilikuwa kwa mfuko. Kuna kauradi ilikuwa naekanga kijiko kwa mfuko. So sahani ikipotea watu wangu, before watu waende kulala prepe usiku, nafunga mlango. Nasema mwenye amenibia sahani amtoki hapa kama hadi sahani yangu ijaonekana.
Hello.
Wengine wakienda kutata kuibiwa calculator nini, mi sahani yangu manze ikienda manze watu wakai na amani watu wangu, ogopa.
Tumeshangaa sana.
Nairobi unaweza tulia hivi usikie demu yako amepigwa na bwana yake.
Hello.
Unaweza tulia hivi usikie mtu wako manze amefinywa na bwana yake bana, mtu wangu. Wanga bad.
Nebo.
Yaani mlisema kitu yenye tunda kula ni kiapo. Hakuna kukula bahati. Yaani watu wangu, yaani sijui mambo iko aje watu wangu.
Obuli omuntu oboswa.
Alafu mwache kunitembelea after nini before lunch watu wangu. Manze nimechoka kuoga na maji ya ugali.
Hello.
Unakuja wewe tu unanitaimia tu, ukitaimia tu masaa ya lunch ndo nasema acha niende nitembelee muri wangu man. Sasa mimi ndo natayarisha kanini, nataka kutayarisha ka ugali hapo mtu wangu nimechemsha tu hapa.
Obuli omuntu oboswa.
Wacha kunitembelea manze after lunch. Nimechoka kuoga na maji ya ugali watu wangu. Ogopa. Alafu relationship ikifail, naweza jaribu ships zingine kama internships, fellowships. Siogope, unaweza jaribu pia hizo zinaweza ingiana walai mtu wangu. Kabisa.
Tumeshangaa sana.
Watu wangu. Si amepata dera kwangu walai. Sana mwambia mimi ni uvaa hii nikipika pilau, hataki kusikia.
Hello.
Nimwambia ni uvaa hiyo dera nikipika pilau, hataki kunisikia watu wangu. Sana shindwa rada ni gani walai. Nashindwa shida ni gani manze.
Obuli omuntu oboswa.
Sasa dema juu ya real dad na bado anakulwa na baba huku nje. Sasa what if? Sasa what if, what if, what if apatane na mzae wake kimakosa na ajui. Sasa surely hii mademu sijui mnatakanga aje.
Obuli omuntu oboswa.
Watu wangu bana.
Dema anajifanya badi, kumbe ni choke choke jingli, ati hezi ingia Altona kukula chipo za 120 na kuku zinakatwa na makasi. Kumbe ni choke, appetite ni ya fundi watu wangu. Uangalia hapo hiyo story bana watu wangu joko.
Nimefanya nini hapo?
Eh?
Appetite yangu inafanya nini kwa simu yako?
Ah, kwani watu wangu.
Kukuwa na appetite ni yako.
Kwani ulikuwa uko huko?
Simama tubonge kama maboys.
Chorea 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 mtu wangu bana. Ukiamka asubuhi, ukishukuru Mungu juu ya vile amekuamsha asubuhi, shukuru hata kitanda. Kwa hiyo maombi yako sahau kitanda, ungesimama hadi asubuhi. Ungesimama hadi asubuhi mtu wangu bana. Ogopa. Nilikuwa nafunga shule wiki 4 na opening day nilikuwa nafungua na uniform baridi. Nilikuwa nafunga for 4 weeks, lakini opening day ikifika nafungua na uniform baridi mtu wangu. Ogopa.
Obuli omuntu oboswa.
Alafu kila daro high school kulikuwa na ule mtu mwenye anakaa mbele lakini anazima kuliko mlevi. Kuna tu wale watu wenye walikuwa wanazima kuliko walevi mtu wangu bana. Sitaki wale. I think ni mimi man, I think ni mimi ndo nilikuwa nazima mtu wangu.
Obuli omuntu oboswa.
Wale mademu wenye mlikuwa mnanipenda Raima juu niko na mbio, mko wapi bana? Kwani mko wapi watu wangu manze? Niko dead. Manze mlikuwa mnatupendea. Mwa alikuwa ananipenda juu niko na mbio. Uko wapi? Uko wapi?
Obuli omuntu oboswa.
Acheni niwaambie. Kuna watu wenye huwa wanabahatika wanakula bahati. Alafu kuna watu wengine bahati ni kama sister zao hawezi kula. Kuna watu wengine bahati ni kama sister zao hawezi kula hata kuenda aje maji. Yaani umetulia hata una mambo na watu, alafu tena kidogo kidogo unaona mpoa wako kwa wallpaper ya mtu. Hii ni Nairobi bana, sharing is caring mtu wangu.
Haki ya Mungu ni mambo kani?
Alafu madem, opportunity comes once in a lifetime. Mjuange hivyo, opportunity comes once in a lifetime. So ukipata chance ya kutoka block, usiwe waste time. Hebu uliza Soipan Tuya. Muulize tu, muulize tu usikie. Muulize, muulize tu usikie.
Tumeshangaa sana.
Usiwe waste time walai.
Obuli omuntu oboswa.
Imesemekana ati ukivaa jezi ya Chelsea hadi kushinda njaa huwezi. Lakini wewe sio mimi nimesema, imesikika na huku nyuma, sio mimi nimesema, ni wewe umesema. Manze, jadi kushinda njaa ni noma mtu wangu.
Tumeshangaa sana.
Mtu wangu bana, kwani tena kwiki si kutembea haraka? Jamani, mimi nilidhani kwiki manze ni kutembea teketeke mtu wangu. Mnapeleka mambo, mnabadilisha badilisha aje maneno watu wangu bana. Mnanishtua manze. Mnapeleka syllabus mbio, yani hadi haieleweki mtu wangu bana. Haieleweki bana. Yaani unaniitisha picha vizuri. Alafu nikikutumia unanyamaza. Kwani inakaa aje? Kwani napolea aje mtu wangu na uongei? We, wanga bana. Alafu hakuna kitu yenye yu bamba kama mko exam room, umeomba best yako mwa Kenya alafu tena ashikwe. Na alikuwa amekunyima hiyo kitu yuko na yufanya uko na mixed emotions, yani unasikianga kucheka na bado unasikia kulia juu pia wewe utasaidika. Sasa akishikwa na alikuwa amekunyima mwa Kenya, unasikianga ukiwa na mixed emotions.
Obuli omuntu oboswa.
Lakini mtu hubambika tu yenye ameshikwa na alikuwa amekunyima. Unakaa hivi unashindwa, mbona udema anakaanga watchman, kumbe anaitwa Linda. Nashindwa Devio mbona anakaa watchman, kumbe anaitwa Linda. Wanga mbaya basi.
Obuli omuntu oboswa.
Unatamani kuhama kwa mokoro, alafu the moment unahama hivi mateso inakuwa niachie huyo.
Ukiwa hivi mateso inakuwa niachieni huyo.
Obuli omuntu oboswa.
Yaani unaweka hadi long nails but no one is nailing you. Mimi najua itaguza wengi, lakini mimi sina ubaya, ni kusema tu.
Obuli omuntu oboswa.
Madhi anakuanga zile za hata mimi niko na kijana anatoshana na huyu msichana wako. Yaani mokoro na kushutia your shots eh. Mokoro na kushutia your shots. Anasema hata mimi kijana wangu anatoshana na huyu msichana wako. Yaani mokoro tu anakushutia your shots tu mdogo mdogo. Yaani wewe una rada lakini mokoro anakushutia your shots. Deadly jo.
Obuli omuntu oboswa.
Alafu whenever una decide kutattoo jina ya manzi yako ama chali yako, make sure ni jina ya Biblia, yani kama James, Esther. Ndio ile time yenye kitaumana unamalizia na unaandika verse 6 chapter 23.
Hello.
Unaandika chapter 23 verse 6. Kama ni ulikuwa umeandika Esther, unaongezea hapo mwisho chapter 23 verse 6. Kama ilikuwa James, unaandika chapter 24 verse 8.
Obuli omuntu oboswa.
Ogopa, ogopa. Siku hizi manze tao kila mtu ni dancer. Unaingia hivi madansa, unaingia hii street ni madansa. Mimi kama hii street niliachanga kama ina ona saa hii.
Oh my God, bro.
Wa mbogi imejaa huku jo. Wa kila mtu ni dancer.
Siku hizi kila mtu ni dancer. Na nikiwatafuta TikTok
Hatuwaoni, kwani mnazipost wapi?
Na siwajui.
Kwani mnapost wapi?
Wanapostingi wapi?
Sioni manze, hakuna mtu mwenye anajua huku na ni madansa jo. Alafu majina zingine si fault yetu. Si tulipata tukiwa tumepewa majina zingine. So mimi nikikuja kukukatia, you insist you want to know my surname, sijui you want to know my second name. Sasa nikikwambia, siwezi kuambia, kwambia naitwa Kang'ethe.
Hello.
Surname yangu ni Kang'ethe, nikwambie, siwezi kuambia hata na mada. Sio kupenda kwetu. Na hadi kubadilisha, hadi hatuwezi badilisha, ni vile process ya kubadilisha majina ni refu, unaona?
Obuli omuntu oboswa.
Hatutaki kupitia hiyo process yote. Niko Kitengela, sema kuona dust. Wavitu huku Kitengela so ona dust daily.
Obuli omuntu oboswa.
Waitwa Kitengela wana dust daily daily on a daily basis. Alafu kuna mtu ananga tu roho ya huruma. Kuna watu wananga roho za huruma wala. Yaani utapata kuna mtu anasikia baridi kabla akimbilie sweta na kimbilia manzi yako.
Hello.
Bana, tena changeni hizo bana, mkwange na roho ya utu manzi. Mtu anasikia baridi kabla ukimbilie sweta unakimbilia manzi yangu. Hizo ni gani?
Obuli omuntu oboswa.
I wanted to buy, I wanted to purchase ni majina zinatumika na watu wenye wako na majina tajika. Wewe sema mimi nadai kushika.
Hello.
Sema nadai kushika tenje, nadai kushika nini? Wewe sema tu nadai kushika. Hiyo ndio jina inafaa kutumia. Cheki tu hao walai. Cheki tu mimi yenyewe. Mimi natembea solo, wengine wakitembea wawili wawili. Wakiwa wameshikana. Alafu hii ni swali ya hii ni ya watu wenye wana dating. Unaona mkifika mahali unapata ukishika partner wako na makosa mnaanza kuulizana ati don't you trust me? Kwa nini uni trust? Ndio hapo hivyo wenyewe mnabebana ufala. Kuongea tu kweli. Kwa hiyo ipata mahali oh umeshika partner wako unaanza kumwambia, anaanza kuambia oh don't you trust me?
Obuli omuntu oboswa.
Juu hapo hivyo mnabebana ufala. Run, run as fast as you can. Yeah, for sure. Alafu mmeacha niwape disclaimer. Unaona hizi bukla zenye zinakuanga ukiingia hivi unapata TV imechomelelewa. Alafu imefungwa na kufuli ingine kubwa hapo hivyo juu. Wallahi usiwahi pitisha saa 6 kwa hizo klabu. Hizo klabu usiwahi pitisha saa 6. Kitakuramba mtu wangu. Usiwahi fikisha saa 6 kwa hizo bukla. Hizo bukla zinakuanga na backstory zao.
Sasa hivi tisha hiyo gedhaa. Wewe hata saa 6 ni mbali, saa 5 peke yake.
Obuli omuntu oboswa.
So pitisha. Kishatoka hii mwezi ya August, yani hizo miezi zingine tu yani ni za kutulia kwa baa tu yani ni za kujibamba, yani ni za baa eh. Yani September, October, November.
Hello.
December, yani mabaa ba yani manze, lakini manze hiyo time manze itakuwa ni kujimalo, kuna kujiekaeka. Wewe rada unatoa rada anaenda, yani hiyo ni ile time yenye unaenda. Yani mimi ni ushangaa, yani hakuna ile siku yenye motivational speakers watakuja kusema since I was a toddler my life was so simple and so smooth. Yani kila saa yani hao, yani maisha yao yukuwa ngumu mpaka wakuwe watu wazima bado ni ngumu. Naona toboa. Mazee inakuanga ngumu jo. Yaani mpaka sasa yenyewe wanakuwa watu wazima ndo sasa hapo ndo sasa unaanza kusikia ati yo ndo sasa life is a little bit better.
Obuli omuntu oboswa.
Na sijui mbona inakuanga hivi. Umeenda interview hivi before tu uingie kwa hiyo room. Hiyo interview room. Ukienda tu kuingia hivi tu kwa mlango. Nasikianga English imekuwhisperia kwa masikio na kuambia utanipata hapo nje na kungojea.
Hello.
Yaani ukiingia kwa hiyo interview room unakachanganya kizungu, unachanganya. Yaani hadi itoki kwa mdomo, haiwezi eleweka.
Obuli omuntu oboswa.
Yaani watu wanapiga my illegal businesses kila mahali, lakini mimi nikijaribu na kuwafunza kwa wengine. Ndio maana sitakai kujaribu. Juu unajua nikijaribu nitakuwa funzo kwa wengine. Wengine wanajaribu na washiko. Siwezi jaribu ndio nikuwe funzo. Acha ikae.
Obuli omuntu oboswa.
Hey baby girl, nabaki na wewe kwa lift. We are only the two of us. Na wewe ni type yangu. So mi kidogo najaribu kukua romantic, yani eye contact kidogo tu hivi, yani unanifichia bag.
Hello.
Na kupiga eye contact hivi na try kukuwa msexy, wewe unarudisha bag nyuma. Manze hiyo ni ya romantic time manze. Wacha kutujudge bana. Ai.
Obuli omuntu oboswa.
Unadhani ukinicheza unanishtua? High school nikifanya agriculture tulipewa kila mtu kashamba kake bila title deed. Nikajua hapa tunacheza. Alafu nadhani utanishtua. Ati unanishtua ukiniambia ati nikijua unanicheza.
Obuli omuntu oboswa.
Alafu yani siku hizi mmesema hadi hakuna kuvalia ngozi ya kondoo. Siku hizi hamvalii ngozi ya kondoo live. Siku hizi mambo ni live. Manze siku hizi hadi hakuna kufanya vitu behind. Mnafanya hakuna kufanya vitu behind anyone's back. Yani mnafanya akiona in front of their chest.
Obuli omuntu oboswa.
Siku hizi mliacha kuvaa ngozi ya kondoo jamani. Na ukitaka kuteka madem very fast, wewe tu kuwa na iPhone. The same same way yenye Eve alitekwa na Apple na akaingia uradi. The same same way ndo hadi wewe unaweza teka tu dem. Wewe tu kuwa tu na iPhone, wewe usijali, utajileta bana, watajileta. Wewe uko na mtu, mimi niko na kutu.
Hello.
Heri uko na mtu manze, mimi niko na kutu jo. Nyewe watu wa nani bana.
Obuli omuntu oboswa.
Alafu kwa sisi wanaume manze, kama mjuani na boy, kama hujuani na mwanaume mwenzako, yani amjuani, kama usimdm kasi biashara, juu inakuanga awkward sana. Ati hey there, can we get to know each other more? Yani hakuna biza, huwa ina sound, it's giving yani mafi, mafi, mushkla.
Hello.
Yani wewe ina give gay vibes, unaona? Yani kama mjua na mwanaume alafu tena muongee kwa simu na si biashara, wewe ina give you gay vibes yani. Huwa make sense.
Obuli omuntu oboswa.
Yani tuangalie mambo.